Medvedev anasema NATO inajaribu kuwasha moto wa vita kuu ya tatu ya dunia. Naibu mkuu wa Baraza la Usalama la Urusi ameonya kwamba shirika la kijeshi la nchi za Magharibi NATO linajaribu kuwasha moto wa vita kuu ya tatu ya dunia na kuingia katika hatua inayoweza kutenguliwa. Ni baada ya waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban kutangaza Ijumaa iliyopita kwamba nchi za Umoja wa Ulaya zinashughulikia suala la kutuma vikosi vya kulinda amani nchini Ukraine. Kwa mujibu wa shirika la habari la Fars, Dmitry Medvedev ameonya kwamba vikosi vyovyote vya kulinda amani vitakavyopelekwa nchini Ukraine bila ya idhini ya Moscow vitalengwa na kushambuliwa. Medvedev ameongeza kuwa NATO imeanzisha wazo la kutumwa vikosi vya kulinda amani nchini Ukraine ili kuunda amani ambayo inaendana na malengo yake. Naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Russia amesema, tulichogundua ni kwamba vikosi vya kulinda amani vya NATO vitaingia vitani nasi pamoja na adui yetu. Dmitry Peskov, msemaji wa ikulu ya Kremlin, pia amesema suala la kuwepo amani haliwezekani katika hali ya sasa, na kuongeza kuwa kuzungumzia uwezekano wa kutumwa walinda amani wa Umoja wa Ulaya nchini Ukraine ni suala hatari sana. Nchi za Ulaya zimekuwa zikiisaidia kwa hali na mali Ukraine katika vita vyake dhidi ya Russia na zimepasisha mfululizo wa vikwazo vya kifedha na kadhalika dhidi ya serikali ya Moscow, ikiwa ni katika kuiunga mkono serikali ya Kiev. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, mtoto wa kiume wa rais wa Uganda Yoweri Museveni wa Uganda ametangaza kuwa nchi yake itatuma wanajeshi kulinda mji wa Moscow ikiwa utakabiliwa na tishio. Jenerali Muhoozi Kainerugaba, ambaye ni mfuasi mkubwa wa rais wa Urusi Vladimir Putin, ameongeza kuwa nchi za magharibi zinapoteza muda wake na propaganda zisizo na maana za kuiunga mkono Ukraine. Anasema, niite mfuasi wa Putin ukipenda, lakini sisi Uganda tutatuma wanajeshi kuilinda Moscow ikiwa itatishiwa na mabeberu, Muhoozi Kainerugaba alisema kwenye ujumbe alioandika katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter. Kainerugaba, ambaye amepata umaarufu mkubwa kwenye mtandao wa Twitter kutokana na maoni yake kuhusu masuala mbalimbali, mapema mwezi huu alitangaza kwamba anapanga kuwania urais kwenye uchaguzi wa 2026. Lakini kumbuka, hayo yanajiri katika hali ambayo Rais Museveni wa Uganda amekuwa akisifu uhusiano mzuri wa nchi yake na Russia. Rais Yoweri Museveni wa Uganda amewahi kusema kwamba Russia ni rafiki mkubwa wa Afrika na imekuwa ikiunga mkono harakati za kupambana na ukoloni za mataifa bara hilo na kwa zaidi ya miaka 100. Rais Yoweri Museveni, ambaye alizuru Russia mwaka 2019, alisema katika mazungumzo yake mwaka jana na Sergei Lavrov, waziri wa mambo ya kigeni wa Russia, alipoitembelea Uganda, ya kwamba kuna haja ya kuimarisha ushirikiano zaidi kati ya nchi yake na Russia, hasa katika sekta za ulinzi, usalama pamoja na uchumi. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, kufutwa sarafu ya dola katika mabadilishano ya kibiashara kati ya Brazil na China. Tuangalie hiyo hii leo kwa kina. Serikali za Brazil na China Jumatano Machi 29 zilitangaza makubaliano ambapo dola ya Marekani itatupiliwa mbali na kuondolewa katika miamala ya kibiashara kati ya nchi hizo mbili. Makubaliano hayo yanaipa China kama mshindani mkuu wa kimkakati wa Marekani katika uwanja wa kiuchumi na Brazil kama nchi yenye uchumi mkubwa zaidi katika eneo la Amerika Kusini haki ya kutumia yuani ya Uchina au real ya Brazil katika mabadilishano yao ya biashara. Wakala wa biashara na kuhamasisha uwekezaji wa Brazil, Apex Brazil, amesema katika taarifa yake kwamba makubaliano haya yanatarajiwa kupunguza gharama, kukuza biashara baina ya pande mbili na kurahisisha uwekezaji. China na Brazil ni wanachama wa kundi la BRICS, na kwa sasa Brazil ni mojawapo ya washirika wakubwa wa kibiashara wa China. Thamani ya biashara kati ya China na Brazil ilifikia zaidi ya dola bilioni 150 mwaka 2022 pekee. Maafisa wa Brazil na China walitangaza kuwa kuanzia sasa mabadilishano ya kifedha kati ya nchi hizo mbili yatafanyika ama kupitia benki ya viwanda na biashara ya China au benki ya mawasiliano ya Brazil. Hapana shaka kwamba habari za kuondolewa dola ya Marekani katika miamala na mabadilishano ya kibiashara ya nchi hizi mbili ni pigo kubwa kwa nafasi ya sarafu ya dola katika mfumo wa fedha wa kimataifa na kwa nafasi ya Marekani huko Amerika Kusini. China imefanikiwa kufikia makubaliano sawa na haya ya Marekani huko Amerika Kusini. China imefanikiwa kufikia makubaliano sawa na haya na baadhi ya nchi kama Russia, Saudi Arabia na Pakistan baada ya ziara Rais Xi Jinping wa China nchini Saudi Arabia mwezi Disemba 2022. Nchi hizo mbili zilikubaliana kubadilishana mafuta kwa yuan ya China. Hatua za sasa za China katika mwelekeo wa kufuta dola kwenye mabadilishano ya biashara zimekuwa zikipanuka katika miaka michache iliyopita.
Kwa kuzingatia mikataba kadhaa mikubwa ya mafuta iliyotiwa saini kati ya China na Saudi Arabia katika siku za hivi karibuni, wachunguzi wa masuala ya kiuchumi na kisiasa wanaamini kuwa moja ya athari hasi za hali hiyo ni kudhoofishwa zaidi nafasi ya sarafu ya dola katika biashara ya kimataifa na kupungua ushawishi wa kisiasa wa Marekani katika eneo la Asia Magharibi. Sasa na baada ya makubaliano ya China na Brazil siku ya Jumatano iliyopita, athari hizo mbaya zinaweza kutoa pigo jingine muhimu kwa ushawishi wa kisiasa wa Marekani na udhibiti wa kiuchumi wa nchi hiyo katika eneo la Amerika Kusini. Ingawa dola bado ndio sarafu kubwa zaidi ya akiba ya fedha duniani, lakini hatua ya Marekani ya kutumia sarafu hiyo kama silaha ya kifedha imeharakisha harakati za nchi nyingi za kuwekeza katika sarafu mbadala. Kwa mfano tu, nchi wanachama wa Umoja wa Kiuchumi wa Eurasia zimefuta dola Marekani katika miamala yao yote ya kifedha na kibiashara. Harakati za baadhi ya nchi za kupunguza utegemezi wao kwa dola zimeongezeka sana, hasa kutokana na vikwazo vya Marekani dhidi ya Russia katika mwaka uliopita, yaani baada ya kuanza vita nchini Ukraine. Wakati huo huo, nchi kama China, India na Uturuki ambazo hazitaki kushiriki katika vikwazo vya nchi za magharibi dhidi ya Russia zimeanza kutumia sarafu za kitaifa katika miamala yao na Moscow. Gavana Benki Kuu ya Russia Elvira Nabiullina amesema vikwazo ni miongoni mwa sababu za mwelekeo wa kufutwa dola katika uchumi wa nchi yake, na kuongeza kuwa, ninahisi kuwa mazingira ya ulimwengu yanabadilika hatua kwa hatua, tunaelekea kwenye mfumo wa fedha wa sarafu nyingi duniani. Kwa kuzingatia kuwa biashara nyingi za duniani zinafanywa kwa kutumia sarafu ya dola, Washington hutumia suala hilo kama uwezo na fimbo ya mashinikizo ya kuzicharazia nchi pinzani na adui. Kwa hakika mwenendo wa Marekani wa kutumia sana dola kama fimbo ya mashinikizo daima umekuwa mojawapo ya sababu ya kukosolewa sana mfumo wa sasa wa kifedha wa kimataifa. Kwa sababu hiyo, Russia, China pamoja na India zimechukua hatua kadhaa za kupunguza utegemezi wao wa dola ya Marekani ili kukabiliana na vitendo vya uhasama vya serikali ya Washington. Kutokana na tangazo la nchi wanachama wa Umoja wa Kiuchumi wa Eurasia kutumia sarafu tofauti katika miamala ya kibiashara, sasa inaonekana kuwa hatua nyingine muhimu imechukuliwa katika mwelekeo wa kufutwa kwa dola katika miamala ya kifedha na kiuchumi ya kimataifa. Mwelekeo huo unapata nguvu zaidi baada ya nchi mbili muhimu za kundi la 20, yaani Brazil na Uchina, ambazo ni kati ya nchi zinazoinukia kiuchumi, kuchukua hatua za kufuta sarafu ya dola katika miamala yao ya kibiashara. Wakati hayo yakiendelea, ni kudokeze tu nikwambie wafanyakazi wa usalama wa uwanja wa ndege wa Heathrow mjini London nchini Uingereza wameanzisha mgomo wa siku 10 wakiungana na wafanyakazi wengine wa serikali na wafanyakazi wa sekta kadhaa nchini humo ambao wamegoma wakitaka nyongeza kubwa ya mshahara kutokana na mfumuko wa bei unaozidi kuongezeka. Takriban maafisa usalama 1400 wanashiriki katika mgomo huo ulioanza Ijumaa baada ya mazungumzo ya dakika za mwisho na maafisa wa serikali kuhusu nyongeza mishahara kushindwa. Vilevile ni kwambia hivi, Russia imepinga vitendo vya uchochezi vya Marekani nchini Syria. Kamanda wa ngazi za juu nchini Russia ametangaza siku ya Ijumaa kuwa Moscow imelalamikia vitendo vya uchochezi vya vikosi vamizi vya Marekani nchini Syria. Admiral Oleg Gurinov, mkuu wa kituo cha Russia na maridhiano ya pande zinazohasimiana nchini Syria, ameandika kwamba Russia imesajili vitendo vya uchochezi vya Marekani katika mkoa wa Hasaka kaskazini mwa Syria. Majeshi ya Marekani yameonekana mara mbili nje ya maeneo yaliyokubaliwa. Russia imewasilisha malalamiko yake kwa muungano wa kijeshi unaoongozwa na Marekani kuhusu ukiukwaji huo. Afisa huyo mkuu wa kijeshi wa Russia ameonya kwamba ukiukwaji wa makubaliano ya kijeshi kati ya Russia na muungano unaoongozwa na Marekani utahatarisha mlingano dhaifu wa mamlaka uliopo katika eneo hilo na utakuwa na athari mbaya. Zaidi ya wiki moja iliyopita, vyombo vya habari viliripoti shambulio la mabomu katika maeneo ya mkoa wa Deir ez-Zor mashariki mwa Syria. Saa chache baadaye, Wizara ya Ulinzi ya Marekani ilithibitisha kutokea shambulio la anga kwenye mji wa Deir ez-Zor mashariki mwa Syria. Baada ya hayo, Rais Joe Biden wa Marekani katika barua yake kwa bunge la Congress la nchi hiyo alidai kuwa mashambulizi dhidi ya maeneo ya harakati za mukawama mashariki mwa Syria yamefanywa kwa mujibu wa haki ya kujilinda na kutishia kuwa ikibidi hatua zaidi zitachukuliwa. Marekani inasisitiza juu ya kuendelea kuwepo kijeshi kinyume cha sheria nchini Syria na kuingilia masuala ndani ya nchi hiyo. Kuhusiana na hilo, baada ya ufyatulianaji risasi kati ya wanajeshi wa Marekani wanaoikalia kwa mabavu Syria na makundi ya mukawama mashariki mwa nchi hiyo, jeshi la Marekani liliongeza muda wa kuwepo meli zake katika maji ya karibu na nchi hiyo. Siku ya Ijumaa iliyopita pia maafisa wa kijeshi wa Marekani walitangaza kuongeza muda wa uwepo wa manuari ya kivita George W. Bush katika pwani ya karibu na Syria ili iwe rahisi kutekeleza mashambulizi ya mara kwa mara dhidi ya Syria. Uamuzi huu unamaanisha kuwa msafara wa manuari za kivita unaoongozwa na manuari ya George W. Bush wenye zaidi ya askari wake 5,000 wa Marekani ambao sasa wako katika maji ya Ugiriki utabakia karibu na Syria kwa muda mrefu zaidi. Katika miaka ya hivi karibuni majeshi ya Marekani yamekuwepo nchini Syria katika fremu ya eti muungano wa kimataifa dhidi ya ISIS au Daesh. Hivyo Marekani imekalia kwa mabavu ardhi ya Syria kwa kisingizio cha kupambana na kundi hilo la kigaidi. Lakini kivitendo hawafanyi lolote zaidi ya kuwaua raia na kupora utajiri wa Syria, hasa mafuta ghafi ya petroli. Marekani imekuwa ikifuatilia malengo maalum katika uwepo wake wa kijeshi nchini Syria katika kipindi cha mwongo mmoja uliopita. Ni kurudishe nyuma wakati wa uongozi wa Barack Obama tangu mwaka 2011, Marekani iliunga mkono na kuyafadhili makundi ya kigaidi nchini Syria kwa lengo la kupindua serikali ya halali ya Bashar al-Assad na kudhoofisha muhimili wa mukawama au harakati za ukombozi wa Palestina. Mwaka 2014 Marekani ilianza operesheni ya anga na nchi kavu ya kutuma askari wake vamizi nchini Syria baada ya Donald Trump kuingia madarakani. Alidumisha uwepo haramu wa kijeshi wa Marekani nchini Syria kwa kisingizio cha kupambana na ISIS, na hata alitoa kwa mabavu baadhi ya maeneo ya ardhi ya Syria na kupora mafuta ya nchi hiyo. Majeshi ya Marekani yamekuwepo katika maeneo ya mashariki mwa Syria ambayo ni maeneo yenye utajiri mkubwa wa mafuta na gesi. Wamarekani wamekuwa wakipora mafuta ya Syria na kuyaondoa nchini humo kupitia ardhi ya Uturuki. Sasa nikwambie, waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov anasema Marekani inajaribu kuiweka Syria katika hali ya mgogoro na hivyo imeanzisha tena taharuki na uhasama. Wanajeshi vamizi wa Marekani wanachukua hatua za uhasama, ikiwa ni pamoja na kuunda maeneo yenye mamlaka ya ndani nchini Syria na kuyahimiza kujitenga. Moscow inaamini kuwa Washington sio tu inaendelea kukwamisha utatuzi wa kisiasa wa mgogoro wa Syria, bali pia inayatumia makundi ya kigaidi kama chombo na kuyachochea kupambana na serikali halali ya Syria. Kuwepo majeshi ya Marekani nchini Syria ni hatua isiyo halali na kinyume na sheria za kimataifa, haswa ukiukwaji wa mkataba wa Umoja wa Mataifa na ukiukwaji wa wazi wa uhuru wa kitaifa na mamlaka ya kujitawala ya Syria. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Sasa kabla sijamaliza nikwambie chama tawala nchini Afrika Kusini ANC kimesema kimetuma maafisa wake wakuu nchini Russia kujadiliana na wenzao wa chama tawala cha nchi hiyo kinachoongozwa na Rais Vladimir Putin juu ya namna ya kurekebisha upya nidhamu ya kimataifa, yani global order. Kumbuka Afrika Kusini imekataa kulani uvamizi wa Russia nchini Ukraine ambao kwa kiasi kikubwa umeitenga Moscow katika jukwaa la dunia, ikisema inataka kutoegemea upande wowote na inapendelea mazungumzo kwa ajili ya kumaliza vita hivyo. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Shukrani kwa Paris Today. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante. Nikwambie hivi, hatujamaliza.